Bana, hii ni Meru24 Channel, popote pale ulipo, na sisi tupo, tunadumu na wewe, tunaketi na wewe na tunakaa na wewe. Bana, ni kamati ya maadili, ni sauti ya mtoto wa Ndeta Salvatore Tori Nko, mwenyekiti ni kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Bana, kwenye mafanikio kuna mapambano, kwenye mafanikio kuna jitihada, kwenye mafanikio ni kila kitu. Sometimes unaweza ukapata mafanikio ukabaki kama ulivyo, yani tabia ikabadilika, ama wakati mwingine ukabakia katika tabia yako ile ile ya awali. Kama ulikuwa ni mtu wa kuwapenda watu, ukazidi kuwapenda watu, lakini mafanikio ndo uhalisia wa kile ambacho ulikuwa unakipambania siku zote. Na anakuambia hivi kwamba kuteseka kwako kipindi cha nyuma ndo hicho ambacho sasa hivi unacho ambacho ulikuwa unakipambania na ukaweza kukimiliki. Ni nini umemiliki sasa hivi? Basi amini ndo hicho ambacho ulikuwa kinakufanya unaaso kipindi cha nyuma. Huyu hapa mwenyekiti.
Sikilize, ukitembea katika dhiki,
Ndio.
mafanikio siku zote ni lazima yawe na msuli.
Amen. Amina.
Anayekuandalia matatizo au vikwazo anakuimarisha.
Amen. Ndio. Amina.
Wengine wanatafsiri matatizo kama mateso, lakini wengine wanaamini ya kwamba hata katika hili Mungu atanivusha na nitakuwa imara, nitaenda kwenye hatima yangu, sintarudi tena chini.
Amen. Ndio. Amen. Amen.
Thamani ya mafanikio yako ni yale uliyoyapitia wakati unayaendea mafanikio, kwa sababu hutatamani kucheza na ile nafasi wala mafanikio ulionayo, kwa sababu ya historia ya mahali ulipotoka.
Ndio. Amen. Amina. Amen. Amina.
Mungu akupe neema ya kujifunza katika kila hatua unayokutana nayo, na usiyahesabu kama yamekuja kukuangamiza.
Amen. Amina.